Tuambie hapa, tunatakiwa tuwe watu wenye matumaini. Tunatumaini kwamba kuna kitu kizuri kinachokuja mbele ya maisha yetu. Tukitambua hilo, mambo kama haya yanapotokea katika familia zetu, tutayachukua kwa imani, tutamfurahia Mwenyezi Mungu. Na jambo ambalo ningependa Wakristo wenzangu na madhehebu mengine tuliokaa hapa, wote tu kwa imani yetu moja ya kumwamini Mungu anayekaa juu, ninapenda kwanza tujue kwamba hakika kuna maisha yajayo. Kwanza hilo lazima tuliamini, kuna maisha yajayo. Kwa nini tunasema kuna maisha yajayo? Kwa sababu Kristo alizaliwa kama sisi, akaishi kati ya watu kama sisi, akakubalika kati ya watu kama sisi, akakataliwa kati ya watu kama sisi, akapata mateso kama sisi, akafa kama sisi.
Tuwe wa kawaida, tumuombee naye atuombee. Dr. Magreth tulimchukua hapa tangu mwaka 22 akiwa anasoma shule, tukaendelea naye na alipofika mwaka wa 23, 2023 tukamwajiri kabisa, akawa katika waajiriwa wa hospitali ya Kibosho. Tuliendelea kufanya naye kazi, na kwa kweli ni mtoto mdogo, ni mdogo. Akaendelea kufanya kazi na tukafanya kazi pamoja, basi ikawa ni heshima, tukapendana, tukafanya kazi pamoja. Lakini basi leo hii katika wiki hiyo iliyopita tulipata taarifa tofauti, na hatukuwa tumewaza hilo, maana alikosa kuja kazini siku moja, siku ya pili tukauliza ana nini, maana sio kawaida kukosekana katika sala na katika ripoti tunayotoa ya kidaktari. Kila siku yupo, lazima awe. Lakini tukakaa siku ya kwanza akakosekana, labda unaweza.